Mimi naitwa Jackson Maji, ni meneja wa shirika la nyumba Urafiki. Kwa wasiojua, shirika la nyumba ni taasisi ya umma ambayo kazi yake kubwa ni kujenga nyumba na kuuza na kusimamia nyumba zilizojengwa toka miaka ya 60 toka tunapata uhuru, lakini pia na nyumba ambazo zilizokuwa za shirika la msajili wa majumba ambao kwa pamoja iliungana mwaka 90 na kufanya shirika la nyumba moja kuwa kubwa moja lenye nguvu. Kwa hiyo niwakaribishe ndani ya shirika la nyumba na kwa kuambia kwamba shirika la nyumba ndo pekee linaloweza kukata kiu ya kwetu sisi ya makazi kama taasisi ya umma. Tunapangisha nyumba, lakini pia tunajenga nyumba na kuuza kama nilivyowaambia toka awali. Wateja wetu au wananchi tunawakaribisha kwa ajili ya kuja kununua nyumba zetu za shirika la nyumba zinazojengwa karibu nchi nzima. Kuna miradi mingi imeanza na wawe makini tu, kadri inavyotangazwa wanakaribishwa kwenye shirika la nyumba. Shirika la nyumba limetoa hili eneo la Urafiki kuanzia mwaka jana Mei 2024. Baada ya kulitwaa, kazi kubwa ya kwanza ilikuwa ni kuhakiki wapangaji waliokuwepo. Baada ya kuhakiki na kuwapangisha. Lakini pia nje ya kuwapangisha wapangaji waliokuwepo, pia tulifanya kazi kubwa ya kukagua hadhi ya majengo tuliyoyatwaa. Lengo kubwa ilikuwa ni kubaini mahitaji na ukubwa halisi wa matengenezo yenyewe. Na baada ya kuwa tumefanya kazi hiyo, shirika la nyumba lilikaa chini tena na kutathmini namna ya kukarabati haya majengo yaliyoko tuliyoyatwaa ya Urafiki, na mpaka sasa tumeshaanza na hatua mbalimbali za ukarabati. Ukipita kwenye majengo yetu utaona kuna ukarabati unaendelea wa kila aina. Kwa hiyo niwakaribishe kwenye ile eneo. Pia ni vizuri mkaonyesha wananchi kwamba shirika la nyumba lipo na linafanya kazi. Kwa wale waliokuwa wanapita hapa kwa maeneo haya ya Urafiki, na akija akapita leo anaweza akashangaa kama hii bado ni Urafiki au ni taasisi nyingine, lakini kimsingi tuko shirika la nyumba ndo tunalisimamia hili eneo na tumeendelea na ukarabati. Tulipolichukua hili eneo hatujabadilisha matumizi kwa sasa, na ndio maana unaona upande wa pili ni maeneo ambayo ni watu wana makazi, lakini hata huku kwa upande ambao ulikuwa wa kiwandani kulikuwa na kiwanda, kulikuwa na magodauni kama storage. Kwa na sisi shirika la nyumba bado tumezichukua kama jinsi zilivyo. Kwa sasa hatujabadilisha matumizi na sidhani kama tunakusudia kubadilisha matumizi, kwa sababu hata huku tunavyoongea huku upande wa kiwandani kuna wapangaji ambao wana viwanda vidogo vidogo. Kwa bado matumizi yanaweza kuwa ni yale yale ya viwanda au matumizi yanayoendana na viwanda, kwa sababu inakuwa kuwepo viwanda vinasaidia pia kukuza uchumi wa nchi, vinatoa ajira kwa wingi kwa kupunguza kasi au kupunguza hali ya watu kutokuwa na ajira, wengi watakuwa wanaajiriwa, lakini na mapato mengine ya nchi yataongezeka. Kwa hiyo shirika la nyumba pia kama taasisi ya umma pia lazima isaidie kuinua uchumi wa nchi. Tutasaidia kuinua uchumi wa nchi kama pia tutadumisha eneo hili kuwa la viwanda au kuwa kiwanda kama ambavyo mpaka sasa kuna viwanda vidogo vidogo. Shirika la nyumba lina wateja, tuseme tu kwamba wateja wetu tunaweka katika makundi mawili: nyumba za malazi na za biashara. Sasa hizo za biashara ndio unakuta kuna watu wana maofisi na kuna watu wana viwanda, kuna watu wana magodauni na matumizi mengine yanayoendana na ofisi. Kwa hiyo tunao wapangaji wa kila aina, japo ukiona huko mwingine anaweza kaona labda ni watu wa mabasi. Hapana, sisi mabasi wana terminal yao, hapa ni maofisi yao. Kwa nao ni wateja kama walivyo wateja wengine. Ukarabati mkubwa tunaofanya kwa sasa kwenye haya majengo, cha kwanza tunaangalia yale maeneo yote yanayovuja. Kwa hiyo tunaweka, wanasema ni roof leakage kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaangalia majengo yote yanayovuja, tunakarabati kwa juu tuhakikishe kwamba huo kuvuja tena kutajitokeza. Lakini pia tunaweka miundombinu ya maji safi, maji taka, ya umeme kwenye majengo yetu. Tumepaka rangi, lakini nje nayo pia mkipita kwenye haya majengo yetu mtaona kuna kazi nyingine inafanyika kwa zile Miundombinu, mifereji ya maji safi na maji taka, sana sana tunadili na maji taka. Kama mtakavyoona kwenye majengo yetu hapa, tayari mtaona kuna baadhi tumeshaanza kuchimba sehemu na kuweka mabomba, lakini pia kwenye hiyo miundombinu, lakini pia na sehemu nyingine kunyanyua chemba ambazo zilikuwa ziko chini, ni kama zimeshafifia, ziko ardhini na zilikuwa zinasababisha hali ya maji taka kuvuja katika eneo la kwetu la Urafiki. Lakini pia ni kwenye maeneo haya pia unaweza, changamoto zipo kama tulivyozungumza awali. Changamoto kubwa ya majengo yetu tuliyokuwa nayo ya Urafiki ni uchakavu wa miundombinu na majengo yenyewe. Lakini kama shirika la nyumba tunapambana nayo kuhakikisha kwamba tunanyanyua hadhi ya majengo hayo na uchakavu wote utatoweka. Ukiondoa changamoto ya majengo, changamoto nyingine inakuja ni kwa wapangaji kutotimiza majukumu yao ya kiupangaji kwa wakati. Kama utakavyokumbuka, kama wewe ni mpangaji lazima kuna mkataba. Mkataba utakuwa unakuelekeza. Ule mkataba una haki na wajibu. Lakini wapangaji walio wengi eneo lao hilo la wajibu hawalifanyi. Hawalipi kodi kwa wakati, hali inayopelekea mpaka tunapelekana mpaka kwa madalali au inapelekea hatua wengine kuondolewa. Shirika la nyumba halikusudi na halina nia ya kuwa linaondoa wateja wake mara kwa mara. Niwaombe tu wapangaji wetu watimize wajibu wao kwa wakati, ili na sisi tunapokuwa tunawahudumia, tunakarabati hayo majengo na kufanya mambo mengine madogo madogo ambayo waweze kukaa kwa amani, kufurahia majengo yao au makazi yao, na wao watimize wajibu wa kulipa kodi. Hii ni pia ni changamoto kubwa ukiondoa ile la uchakavu, wapangaji kutotimiza matakwa yao ya upangaji. Lakini kubwa zaidi pia kuna wapangaji ambao wengine bado wanaona wana haki ya kuchukua zile nyumba za shirika la nyumba na kuwapangisha watu wengine. Nitoe rai kwa wote wakazi na wapangaji wa Urafiki, si wa Urafiki tu, nchi nzima. Shirika la nyumba kwenye hili eneo linapambana kuhakikisha kwamba kila aliyemo kwenye nyumba ndiye aliyekuwa na mkataba wa upangaji. Kwa labda niombe kwa mtu aliyeko kwenye nyumba bado labda anadanganywa na aliyemweka kwamba atamsaidia, nimpe taarifa kwamba huyo hatamsaidia. Badala yake tunamkaribisha kwenye ofisi zetu za shirika la nyumba popote yeye alipo, ili aweze kusaidiwa na kupewa mwongozo zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.